Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hey.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunampigia simu this beautiful evening.
Ndio.
Ni kijana mmoja ambaye ametrendi sana.
Naam.
Tumekuwa naye katika Suluhu 47.
Naam.
Anaitwa Brian Okello, kijana ambaye alijitokeza kutetea mwanamke aliyekuwa akipigwa na bodaboda, lakini bwana, usupahero ukaishia njiani, usupahero ukamgharimu. Brian Okello ni jamaa ambaye alikuwa amevaa nguo ya redi. Sasa hivi akipiga interview amevaa nguo ya pinki. Wakenya wanaongea sana. Tafute mwanangu. Yo Brian.
Tafute hiyo brand ndugu yangu. Brian Okello paka anaitwa Superman. Yaani wa Kenya bwana.
Wakenya wako juu.
Hello?
Brian Okello, habari ya jioni.
Yes sir. Nzuri, wewe uko aje?
Mi nashukuru Mungu. Naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Ya Radio 47 mko aje?
Ko fresh.
Si tuko poa sana.
Brian aje?
Mimi niko top.
Uko upande gani bosi wangu?
Sai niko huku Thika.
Uko Thika. Unasema uko unawasaidia tu wasipigwe.
Na wachunga nachunga wa Kenya.
Asante sana. We are super proud of you ndugu yangu. Wewe ni superhero.
Thank you so much.
You are a national hero.
Thank you so much.
Usidanganywe na mtu ndugu yangu. What you did kwa udogo au kwa ukubwa wake, ulifanya jambo la maana sana.
Yeah. Yes sir.
Watu wasikuridicule wala wasikudhihaki wala wasikucheke.
Let them not put you down, my brother.
Yeah. Thank you for reaching out guys. God bless you.
I hope haukuumia na yale makonde na mateke.
And nilisikia, nilizisikia.
Ulizis
Zilifika.
I don't wanna lie.
Hey.
So bro, nikuulize, ulivyokuwa unatoka mbio wanapiga msichana, kwa akili yako ilikuwa nini inaendelea?
Niulize. You know, mi actually hata sikuwa najua hiyo video ilikuwa inarekodiwa.
Mm.
Mi pia niliona hiyo video tu kama watu wengine.
Ehe.
Mm.
Acha nikwambie venye kulienda. Mi nilikuwa napita,
Naam.
Mm.
niko na watu wamejaa mahali, so kama tu mtu wa kawaida tu, kama tu mtu yeyote tu, nikaamua niende closer ndo nione ni nini ina happen.
Mm. No. Okay.
Venye nikakaribia nikaona ai, hawa wase wanapiga mdem na hiyo distance, nikienda polepole because they were very, so ulikuwa unaona hiyo video.
Mm. Ni wengi.
Yeah, I didn't know what was happening, to be honest.
Mm.
I just went there to help a human being, okay?
Yeah.
Yes, so venye nilifika hapo tu, mi nilikuwa na try tu kusaidia juu mi niko na sister mmoja na nimegrow nikijua msichana apigwe.
Mm. Yeah, true.
How old are you, bro?
Mi sasa niko 25.
25. Unajihusisha na kazi gani labda ama umesomea nini?
Mi ni fashion stylist na nauza manguo tao.
Ah.
Ah.
Kaka, kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Yes, ni sure.
Tunapigia Mkenya atueleza ishu moja ambayo hajawahi kuisahau maishani, aidha ukiwa shule, aidha ukiwa high school pale primary, ama mtaani tu.
Yeah.
Ni ishu gani ambayo imewahi kutokea maishani ambayo haujawahi kuisahau?
Mi issue yenye imenitokea yenye sijasahau, hiyo issue yenye ili happen juu nilikuwa na try kusaidia mtu na watu wanakuwa negative.
Mm.
When was it?
It was on Friday.
Last Friday.
Yes sir.
Mtaa gani?
Mirema.
Mirema.
Ala, hapa tu.
Yeah, Mirema Springs.
Ilikuwa umeenda kudeliver kitu ama ilikuwaje kwaje? Hebu tupe story kiasi.
Nilikuwa napita, mi nilikuwa napita, nilikuwa tu napita tu, una get, ndio niko na wasee wakipiga debe.
Mm.
Hiyo issue siwezi sahau ni hiyo yenye ili happen because I have never been in such a situation where I was trying to help and I was being beaten.
Mm. Billy, why are you laughing? This is not a laughing matter.
So bro, nikuulize, next time ukiona mtu akipigwa utaingilia?
Niulize. Mi nitaingilia, nitasaidia.
Bro, unaweza pigwa risasi.
Lakini unajua bado tutakufa tu bado.
Ah, yeah.
Either way sote tutaenda.
Yes sir.
At the end of the day we'll all die.
Yeah, and we are here for one another. You know that girl could be my sister.
True.
Mm.
Yeah, na labda singekuwa hapo, ingekuwa mtu. Imagine ingekuwa sister yangu na hakungekuwa na Brian.
Mm.
So
Unaona, ingekuwa, imagine singekuwa hapo.
So unasema mabrian wengi wajitokeze kuweza kufanya tu uzuri. Just do good.
Brian, saa
lakini unajua pia hatujazoea mabrand hivi.
I am one of mimi sasa mimi ndo baba yao.
Kwa mpigo tena zaidi.
Ala. Sawa Waititu.
Kaka.
Sasa nauliza hivi, ingekuwa ni Charlie anachapwa pia ungemsaidia?
Niulize ndugu yangu. Yeah, ningemse actually, I helped because I was helping a human being, not a girl.
Okay, makes sense.
Ah.
Yes sir.
Do you regret kwamba ulienda kusaidia mtu ambaye alikuwa mchokozi?
No, I don't. Si ati mtu alikuwa mchokozi, nilienda kusaidia mtu mwenye alikuwa anataka usaidizi.
So baada ya kujua incident aliyofanya, una regret ama bado uko tu sawa?
Mi bado hata leo hawa watu wakichapode bado nitawavuruga bado.
Utaenda pale upigwe mabunda yako uyapokee vizuri ukateukie mbele.
Kwa sababu unajua huyo dem ni simu ilizima. Huyo msichana, unajua watu, people didn't listen. The problem was actually communication. Communication. They didn't give her a chance.
Ndio ilikuwa shida.
Yes, simu yake ilikuwa imezima. Unaona hiyo apartment iko hapo karibu na penye anapigwa ni kwake, so alikuwa anataka apewe chance apande na rider aboost simu. Rider akakataa, akasema we tu yani we hii simu yako hata kama si una get tu.
Yeah.
Yeah, it was si ati huyo dem hakuwa na do, ni simu ilizima na simu inaweza zimikia mtu yoyote.
Yeah, true. It happens.
Yes sir.
Yo bro bwana, you are a national superhero. Next time rais akipeana zile awards EGH ikufikie.
Thank you sir. Yes sir. Nashukuru. Hata mi nawashukuru mmenicall, at least mmecall kujua niko aje. I'm good and I appreciate you guys.
Insha Allah kesho tupatane pale Utawala opposite Maguna Supermarket. Sawa? Angalau nikupatie pia zawadi yangu appreciation kama bilimia.
Yes sir. Okay, thank you guys. I appreciate you so much.
Brayo, kwa faida ya msikilizaji hapa Florida Karambu, uko na dem?
Mi niko na dem mrembo. Mi kwanza napenda wasichana warembo.
Oh, so uko na dem.
Oh.
Niko naye.
Juu tuko na Miss Radio 47 hapa
Ni mrembo.
Eh,
na tulitaka kukupatia kama zawadi.
dem yangu anaitwa Zawadi, mnaweza nipea.
So preference yako ni weupe, weusi, maji ya kunde?
Ah, you know me, I'm a Luo, I like light skin.
Ya ijo kalad, kalad.
It goes without saying. Juu wewe mwenyewe hali yako unaijua.
Omera. Omera jakure.
Ananijia Siaya Ugenya.
Siaya Ugenya.
Haya kababa.
Yes, Jakababa.
Jakababa.
Watu wasema it just had to be a Luo.
Yaani Brian, nikuulize,
Yes. Niulize bro.
huyu demu wetu nataka kupatia hapa, huyu Miss Radio 47
Anaitwa Florida Karambu
Nisho.
ako na pesa, ako na 3000 acres za miraa huko Meru.
pale Meru.
Ah, mi unajua sasa mimi ako na matako.
Hey, that's our cue.
Hey, kwa heri, bye.
No wonder ulipigwa.
Bye. Bye. Hey. Sasa hiyo interview yote imeharibiwa tu na makalio.
Imagine. Yani utajua tu ni Brayo.
Sasa na hivyo ndo mabrand wako. Now this is his true character. Ile ingine ilikuwa redio.
Sio ile. Ukipata mahali na hii.
Ah, njoo tukulipe. Si ya kusahau.